Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tujalia uhai wake katupa na afya njema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa wale wenye changamoto, basi Mungu changamoto zao ziwaondoshee, awafanyie wepesi kwa kila lao linalowasibu. Kama ni zito alifanyie wepesi, janga aliondoe, na hitaji la moyo basi Mwenyezi Mungu akalitimize, amina. Naam, nimekuja leo na darasa hili, nimeona kuna umuhimu sana. Naomba usisikie uvivu kusikiliza. Nitajitahidi liwe fupi, lakini ni darasa lenye faida kubwa mno. Naomba fuatilia mpaka mwisho, usichoke, usikatishe njiani. Ndugu zangu, kutokana na uhitaji mkubwa wa watu wengi kutaka kuwa na maisha mazuri, kulingana na hali ya dunia ya sasa ilivyo, kila mtu anataka aendeshe gari, ana nyumba nzuri, nyumba nzuri ya kisasa, awe na pesa, afanye mahitaji yake, tanua ale bata, anasema vijana mjini. Sasa hili limepelekea watu wengi sana kutafuta vitu vya kuwafanya wafikie malengo yao hayo ya kuwa matajiri, ya kuwa watu wenye uwezo wa kipesa, wapate pesa ili wawe na maisha mazuri, wafikie wawe wafanyabiashara wakubwa wazuri. Ni kweli kila kitu duniani lazima kiwe na booster, ni kweli. Sasa na booster kubwa wengi ambao na inatumika kwa watu wengi ni pete, hasa kwa wanaume na wanawake, lakini cheni kwa wanawake, cheni, heleni, misalaba wanavaa kichufuani. Hii hata wanaume wanavaa, wasanii wengi wanavaa, mpaka wasanii wa Kiislamu wanavaa misalaba. Sasa hivi jina la mtu hapa sasa kashtakiwa, lakini nyinyi mnawaona wasanii mpaka wa Kiislamu wanavaa misalaba. Ndugu zangu, ile misalaba sio bure, zile cheni sio bure, zile pete sio bure, zile ni booster, booster za kufikia malengo yao. Ndio maana mtu anakuwa maarufu, anawika, anatoka wimbo kadogo tu watu mpaka mnazimia kwa mapenzi ya wimbo wake alotoa. Hivyo kutokana na uhitaji wa booster na kufikia mafanikio, umezuka matapeli wengi, janja wajanja. Watu wanatengenezea watu pete feki, kuaminisha ni pete za utajiri, pete za kuvuta mali, alafu mtu analalamika nimetoa hela yangu lakini sio lolote. Nini, wanapiga simu, nimetengenezewa pete imewekwa siku kwenye nini, lakini kwa mbali kidogo anani, lakini baada hapo sioni chochote. Ndugu zangu, pete sio kila mtu au hizo heleni hizo au hiyo misalaba ya booster hiyo au hizo heleni au cheni, sio kila mtu mwenye elimu hutengeneza. Sasa mimi nizungumza kuhusu upande wa pete. Sio kila mtu mwenye elimu hutengeneza hivi vitu. Hivi vitu nataka mtu alokaa na wataalamu, alokaa na wazee, mwenye mtu ambaye amekaa na mtu mwenye walimu mpaka na Mwenyezi Mungu, wana mtu mwenye walimu wa ulimwengu huo wa ghaibu, mtu ambaye amekaa na wazee akapata elimu. Maana elimu ipo katika vitabu na katika vifua vya watu. Unafundishwa ghaibu, unasoma kwenye vitabu na unakaa na watu wazee wanakufundisha wenye elimu. Sasa wengi leo wanakurupuka kujifanya wataalamu wa kutengeneza pete. Sababu nini? Unajua kwenye pete ndio watu wengi wanaona shida na pete huko za mafanikio, pete za bahati, pete za mvuto, pete za utajiri, pete za mali. Kwa mtu anaweza mimi pete naweza. Sasa siku wanapewa pete feki, pete hazina msaada wote. Sababu nini? Pete haijakamilika, hajui mapito yake. Sasa sikizeni, pete yoyote ya mvuto, pete yoyote ya mvuto, pete yoyote ya mali, pete yoyote ya utajiri, ili ikawe booster ya kufikia malengo yako ya umaarufu, utajiri, mfanya biashara mkubwa, upate mali, kipesa wako zisikatike. Ile pete ina mahitaji maalumu ambayo inatakiwa ile pete yakamilike ndio pete itengenezwe. Na mahitaji yake hasa ya msingi, mahitaji yake yana gharama. Hamna pete 50,000, pete 20,000 kama pete bwana, pete 200,000 300,000 kama pete. Pete yenyewe gharama zake tu, pete yenyewe kama pete gharama zake tu. Hamna pete ile gharama, pete kama booster ya ukweli ikagharimu chini ya 500,000. Hiyo vifaa tu Vya kuitengeneza ile pete. Pete booster kubwa ya mafanikio makubwa, vifaa vyake tu haviwi chini ya 500,000. Yaani hiyo ni dawa tu. Pete kama pete inaingia dawa takribani dawa 4 na inaingia madini mawili, madini aina mbili yanaingia kwenye pete hiyo, na pia dawa aina 4 zinaingia kwenye pete. Na hizi dawa zina gharama kubwa sana. Dawa hizo dawa za miti, dawa hizi za asili, lakini dawa hizo unaweza kuambiwa moja kijiko, moja ile jamaa kuuzie kijiko kimoja tu, atakwambia nipe 50,000, nipe laki moja tu hiyo. Sasa zinatakiwa dawa 4, piga hesabu 4. Na katika hizo 4 hizo kuna moja hii ndio imechukua gharama kubwa kuliko zote. Moja hii kadogo kadogo kama kunde, laki na nusu, laki na nusu, katika ukubwa wa mbaazi 250,000, moja katika hizo. Kwa ukijumlisha zile zote pete, gharama zile dawa tu, dawa zinachukua 500,000, 4 ndio bei nafuu. Bado yale madini mawili yale madini aina mbili. Kwa pete vifaa vyake tu bila kununua pete, ni vifaa vile dawa zile, itakwenda kwenye 500,000, 600,000, 600,000. Hiyo ni dawa na madini na umeeleweka eh? Bado pete yenyewe sasa ni wewe sasa unataka pete ya dhahabu, pete ya silver, pete ya fedha, ni wewe sasa na uwezo wako. Unataka pete ya shaba, ni wewe. Sawa? Pete ni kito cha namna gani? Vitu na vitu na vitu na vitu vinao vile vitu vina ukubwa. Pete ya kito cha nyota yako au pete ya vitu maalum. Sawa eh? Sasa kile kitu kinaendana na nini? Na gramu za kile kito na kina gharama yake. Unataka kitu cha almasi kina gharama yake, zile gramu ngapi na nini ukubwa wa kile kitu unachotaka wewe. Sasa hapo ni upande wako wewe mwenye shida, mwenye jambo lako, unataka pete ya saizi gani na gramu ngapi ya namna gani? Na nimeeleweka? Pete ya ruby, unataka pete ya feruzi, maana unataka pete ya madini gani unataka wewe? Sapphire, kuna blue sapphire, kuna red sapphire. Unataka pete gani? Kuna hematite, black stone. Pete ya gani unataka wewe? Kwa mujibu wa jiwe la nyota yako au jiwe, kuna mawe maalum ambayo hao ni maalum, ni mawe ya bahati tu kwa mtu yoyote. Ndio nimeeleweka eh? Kwa ukijumlisha hapa ile pete, kuanzia pete yenyewe na gharama dawa zake zinazoingia kwenye hiyo pete, hapo pete tu, na hii inategemea na gramu yako, yaani gharama za chini umechukua gramu za kinyonge, yaani gramu za kinyonge, kile kitu cha gramu ndogo kabisa eh? At least uwe na milioni 1 basi, yes, uwe na milioni 1, 800,000, 9, milioni 1. Hii nimesema kwa uchache tu gharama za kutengeneza hiyo pete booster hiyo. Umeelewa eh? Bado mimi mtengenezaji, mimi mtengenezaji, mimi mtengenezaji. Sababu kuna visomo, kuna mambo mengi mengi nitapita na mimi nitakuchaji gharama zangu za kutengeneza hiyo pete. Sasa hizo ni zile booster kubwa kubwa kwa ajili ya watu wakubwa wenye mambo makubwa. Msanii anataka kuwa msanii maarufu wa wiki, ajulikane, ajulikane kitaifa na kimataifa. Mfanyabiashara mkubwa anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, anapasua anga, anakoga mawingu, anacheza na Dubai, China, wapi nini. Nataka bidii ajulikane, awe na biashara kubwa, wateja wakubwa, watu wamjue, afahamike kila kona. Bosi anakuwa bosi mkubwa kazini, afikie ngazi za ukubwa, ukurugenzi, manager. Yeah. Mwanasiasa anataka awe maarufu, agombee ubunge, si diwani, si nini, awe waziri, awe mwanasiasa maarufu nchini hapa na kimataifa. Au mtu anataka kuwa tajiri, anataka kupata mali, biashara, michongo imjie, michongo imjie. Booster kama hizo si za mchezo mchezo, nataka elimu, mtu mwenye elimu yake Anayejua nini kinahitajika pale. Pete kama pete ya booster kueleweka, booster kamili, lazima iingie vitu sita, kwa maana dawa nne na madini mawili inaingizwa ndani ya hiyo pete, inaingizwa ndani ya hiyo pete, kisha inafanyiwa visomo maalum. Baada hapo sasa kuna vinafuatia vitu viwili ili kupata sasa connection. Yale madini, zile dawa zile ndio connection, ndio connection ina connect wewe na viumbe husika wa hitaji lako. Lazima upate kiumbe ambaye atakayetumikia katika ile pete, atakayekaa katika ile pete kufanyia ile haja yako unayoitaka, kama ni utajiri, kama kuvutia mali, kuvutia wateja, kukupa mvuto mkubwa, ukubalike, uitwe mtu akuone unafaa kupewa milioni 300, 500, upate mapartner wakuite bana, nakuona kwa biashara mzuri, naona nitashirikiana na mimi, nafikiri nafsi inaniambia kwamba inaniambia nafsi shirikiane na wewe. Sasa sikia, mimi nimebanwa na shughuli, hebu tuanze biashara afu utakuwa unasafiri kwenda China, Dubai, hapo utakuwa kwenda wewe. Shika bilioni 2 hizi hapa, shika bilioni 3 hizi hapa, kuuza mzigo wa faida ile pale, wewe chukua asilimia 40, mimi nipe asilimia 60. Unaona, mtu hajakuamini mchongo akuone unafaa kupewa dili kama hizi, sio mchezo. Nataka booster, nataka booster kueleweka, booster kubwa, sio ujanja. Lazima booster yake uigharamie gharama, uigharamie ile booster. Yupo bwana mmoja, simsemi jina, yupo bwana mmoja maeneo fulani huko, yule pete ukienda kama mimi pete bila milioni 25 30 sitengenezi pete. Yaani analinga na jamaa ana sio maskini, kapaki magari uani chungu mzima, ana magari chungu mzima kapaki uani, anapewa na wateja. Na mimi sina shida, pete milioni 25 30, basi nimekuhurumia nipe milioni 20, uwezi naenda. Inashafika level za juu, hana pressure yani, anajiamini na watu wanapishana hapo, jamaa na magari kama maua, yeah. Sasa basi nitaka kusema kitu kimoja tu, pete si za kukimbilia. Tunajikuta matapeli watu. Mimi naweza nini jogoo mchinjia kuku pale si nini, wewe bibusta hivyo mtu nini nini, wewe mtu anataka nyumba ya pili hajulikani, eh? Mtu anapata pata shilingi 300, laki 2 3, shilingi kidogo, mara zimekata, eh? Mara mtu anaweza kuona maruerue sasa, eh? Kumbe ngoma shetani shetani sasa yanataka damu sasa, zile sasa pia alipewa damu, yanataka damu sasa, eh? Pete imelala kwenye damu, eh? Wiki mbili, eh? Mwisho wa siku sasa pete inadai damu, eh? Mwisho wa siku sasa unaanza kufariki na familia yao, unapata pesa ndio, lakini mara kafa huyu, mara kafa yule, mara kafa yule, nini? Pete inachukua damu ile endelee kuwa na nguvu. Pete inachukua damu yenyewe, inachagua damu ya nani ile iendelee kuwa na nguvu. Hiyo ni hatari, hatari sana hiyo. Pete inatengenezwa na hakuna sharti lolote na haina madhara yoyote. Inaingia vitu vya halali ambavyo havina madhara, inasomewa visomo vya halali ambavyo vina madhara, inawekwa aidha jina la Mwenyezi Mungu na husika na utajiri, kiumbe wake anahudhurishwa lile jina kuja kufanya kazi, aidha jina ya kirohani fulani ambaye ni koo za majini matajiri wenye pesa zao, anahudhurishwa ile kiumbe, anaingia pale, anakufanyia na unayotaka basi. Na pete yote haitengenezwi chini ya siku 7. Hakuna pete ya siku moja mbili. Pete yoyote booster lazima itengenezwe kuanzia siku 7 hadi 14. Hakuna booster ikatengenezwa ndani ya siku chini ya siku 7. Hiyo ni ujanja, hamna lolote, hakuna kitu hapo. Mtu anijibu na pete nilipewa hizi hapa, nitengeneza, nilipewa hizi hapa, lakini naona hazifanyi kazi. Sasa mimi sijui hata sijui msaidieje. Umeshatengenezewa pete huko, sasa mimi nisemeje? Niseme hivi pete zake ni kweli sio kweli? Sasa nikwambie sio kweli, sio kweli, wewe umetengenezewa. Yeah. Nasema sio kweli, sio kweli. Je, inafanya kazi toka umetengenezewa? Oh, siku za mwanzo mwanzo kidogo naona afadhali afadhali, sasa hivi hamna kitu. Basi ndio majibu nao mwenyewe. Eh? Pete ni elimu pana sana na pete na siri kubwa sana. Yeah. Hata pete hata Nabii Suleimani alayhi salam, ile pete Nabii Suleimani, ile pete alitengeneza na babake. Ile pete na sehemu inasema ile pete kama iteremshwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, hakuna sehemu inasema hivyo. Maana ile pete babake ndo sonara wa kwanza. Mzee Daudi, Mfalme Daudi ama Nabii Daudi alikuwa sonara wa kwanza.
Duniani. Mungu asema na Qur'an, na tukamsahilishia Daudi chuma. Akawa akikunja kwa mikono. Yaani Mungu akamdhahirishia chuma Daudi, chuma Daudi anakunja kwa mkono anapotaka. Wewe mpaka uwekeshe kwenye moto ukigonge manyundo, mwenzako anakunja kwa mkono tu. Kwa hiyo ndo mfua vyuma, vitu vya vyuma, alifua pete, alifua vitu mbalimbali vya vyuma. Kwa ile pete na baba yake walitengeneza, wakaweka kito na nini. Ikachoa ile pete, pete ilichongwa ile pete. Ambayo pete ile ilikuwa na herufi ndani yake, ambapo kulikuwa na majina ya Mwenyezi Mungu kwa katika kodi namba. Ilikuwa na zile nembo zile naziita Khatam Suleimani. Ambazo zile pale ni majina ya Mwenyezi Mungu, wale pale ni malaika saba wale, majina ya Mwenyezi Mungu saba yale. Mle ni nyota zile saba, mle kuna vitu, yani ni siri kubwa sana ile pete. Kupita majina yale Nabii Suleiman aliweza kutiisha majini na kuamrisha anapotaka. Pete Suleiman akawa mfalme, akawa na tajiri. Kitoka Mwenyezi Mungu moja kwa moja akachukua Nabii Suleiman ni ule unabii. Unabii. Lakini ufalme aliuomba, na ipo aya na Qur'an aliuomba ufalme na utajiri. Kwa atengeneza pete. Sasa hizo ni siri. Baada ile pete kukamilika, akaweka majina ya Mwenyezi Mungu katika ile pete. Akaweka majina ya Mwenyezi Mungu, majina ya Mwenyezi Mungu katika ile pete, majina ya Mwenyezi Mungu katika ile pete, akaweka majina ya Mwenyezi Mungu. Nabii Suleiman akafanya maombi. Akaomba, Mwenyezi Mungu nipe utajiri, Mwenyezi Mungu nipe utajiri ambao hutampa mtu mwingine yeyote baada yangu. Nipe ufalme, nipe utajiri ambao hutampa mtu baada yangu. Mwenyezi Mungu akampa utajiri, akampa ufalme. Na kweli ufalme alikuwa nao, hamna mwingine yote ambaye anao duniani tena. Unaona habari? Kumbe aliuomba utajiri, aliomba. Lakini nini, alikuwa na booster yake ya pete. Imetengenezwa ina majina ya Mwenyezi Mungu. Akaomba, pete ikafunguka. Unaona habari hizo? Akivaa ile pete tu anakuwa mfalme na tajiri. Akivua pete tayari ni mtu wa kawaida. Na kitokea kisa jini aliiba pete yake, jini aliiba pete yake, Mfalme Sulemani akawa hana pete, akapoteza ufalme na utajiri, akabaki kwa nabii tu. Lakini alivyovaa baadaye kupata pete yake, na ni kisa kirefu sasa kuweka saizi hapo. Kuvaa pete yake tu ufalme wake ukarudi, kila kitu kikamtii. Kavaa ile pete akataka akataja ile majina pale pale, ufalme ukarudi, kila kitu kikamtii, ndege nini wote vikamtii Mfalme Sulemani pale, Mfalme Sulemani pale, ufalme wake ukarudi na utajiri wake ukarudi. Kwa pete ni elimu pana sana. Unaomba utajiri kwa Mwenyezi Mungu, lazima uwe na booster ya kuombea. Umetengeneza pete yako safi, muombe Mungu sasa. Mungu anaombwa, Mungu inapigwa visomo maalum, pete imewekwa majina maalum, inapigwa visomo maalum kwa siku zake maalum. Baada ya hapo pete imekamilika tayari, inakuwa ni pete ambayo ina connection na viumbe. Wanashuka na kupanda na ile pete, wanashuka na kupanda na ile pete. Lazima kuwe kuna vitu vyake, kuna dawa zake mle ndani, kuna madini yake mle ndani ambayo ita connect ile pete na wale viumbe husika. Pete tupu tupu tu, pete tupu tupu, hamna connection na viumbe, ni ujanja ujanja. Lazima kuwe na madini, lazima kuwe na dawa ambazo ni connection ya baina ya ile pete na viumbe. Wanakuja pale kuteremka na kufanya kazi husika unayowaagiza, wanafanya yale unayotaka, nafanya. Inakuwa ni pete yenye uwezo mkubwa. Kuna pete zinazunguka zenyewe bana. Pete unaamsha zunguka, inazunguka. Simama, inasimama. Zunguka, inazunguka. Simama, inasimama. Soma sihara. Nini? Maana kiumbe ile yuko pale ndio anaitii yale maagizo unamwambia. Pete naituma ondoka, kati kulifanya pete naondoka narudi. Sasa ile ni elimu, sio cha ujanja. Basi ndani nitoe darasa hizo nieleze pete ya booster, pete ya mvuto, mkwali na mengineo, tajiri, mali na pesa na utajiri na mali na biashara na nini. Pete hiyo lazima iwe na mahitaji kama nilivyosema hapo juu, na pete yake si pete ya kitoto, pete yake ina gharama. Huwezi kupata pete kama hiyo kwa 30,000, 20, 200,000, 300,000, 500,000, sio kweli. Vifaa vyenyewe tu ambavyo mimi naweza kaviandaa, vifaa vile vinavyotakiwa kuingia kwenye hiyo pete havipungui 500,000, 600,000. Sasa unataka ni kwangu mimi eti nitengeneze pete 200,000. Pete gani hiyo? Bado pete yenyewe hujanunua pete yenyewe. Kwa vifaa na pete tu, hii pete na vifaa. At least ujipange na ndogo milioni 1. Hiyo vifaa, yani dawa na pete. Dawa, madini na pete. Kama hauna dawa, Madini na walau na pete kama 400,000 500,000, walau ni kitu walau cha 400,000 500,000 kinachoonekana onekana, kile kubwa kubwa, sio kitu kadogo, kwa sababu bahili kitu cha 150,000 kitu utafikiri yani choroko. Kito, weka kito, weka kito kinaonekana kito, at least pete ya 500,000, kwa madini ya kawaida ya rubi na nini nini, weka pete ya 0.00 gram, pete kama choroko bana, pete kubwa kakitoka kama choroko, au pete kubwa kama kidonge cha nani, pete kubwa kakito kama kidonge cha pilitoni. Ndugu zangu, kama uko serious, pete ya mvuto ndio kama hivyo ambavyo nimeeleza hapo. Pete kufikia ndoto zako, kufikia ndoto zako unazozitaka, pete ya ndoto kufikisha kwenye ndoto zako unazozitaka, lazima iwe katika ina mahitaji na vitu kama ambavyo nimesema hapo. Tofauti na hapo, ndugu yangu, umepigwa, umeliwa. Umeliwa. Dawa zake zina gharama, zina gharama. Uuziwi chini ya 50,000 dawa moja, na hiyo moja wapo inafika mpaka 150,000 mpaka 250,000, 150,000 mpaka 250,000. Sizitaji hapa sababu watasikia, watanukuu afu waza kumbe vina hivi. Sizitaji, siwezi kuweka wazi hapa sababu wengine watasikia, wataanza kunukuu chap chap hapo. Nadhani hapo ndio nimeeleweka. Ni somo la kuhusu pete. Kama una maswali kuhusu pete ama vinginevyo, nitafute kwa namba zangu zinazopita zilizopo kwenye somo hili. Ila kwa msaada tu ni alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Hii inapatikana WhatsApp na kawaida. Piga kawaida, piga WhatsApp, inapatikana alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Alama ya kujumlisha 255 744 360 575. Tunatoa huduma yoyote ile ya visomo, ya dua na mambo mbalimbali kwa mtu mwenye shida zake, ambaye ana mambo yake, ana mahitaji yake, ana matatizo yake, ana shida zake, anahitaji utatuzi. Popote pale ulipo duniani, huduma zinatolewa kwa njia ya mtandao. Wewe upo karibu, unaweza ukafika ofisini kwangu. Wewe ambao uko mbali, unapata huduma kwa njia ya mtandao, kwa njia ya WhatsApp, huduma unapatiwa kama kawaida. Baada hapo niseme karibuni kwa maulizo. Wapo hujaelewa darasa la pete, hujaelewa darasa la pete, niulize. Namba zangu hizo nimesema hapo juu. Wa ila liqai wa assalamu alaikum